Utu wema ni sehemu nyingine ya tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Utu wema kama ilivyo sehemu nyingine za tunda la Roho Mtakatifu ambayo tumeziangalia huko nyuma, ni lazima ianzie ndani yako. Kisha tutaona nje kwa jinsi ulivyo na matendo mema, matendo ya kuwasaidia wengine bila faida, kuwarehemu, kuwahurumia, kuwasaidia, na nia yako ya ndani ni muhimu. Unafanya hivyo kwa ajili gani? Tunaliita ni tunda la Roho unapofanya hivyo kwa ajili ya Bwana, ili Bwana aweze kutukuzwa, ili Bwana aweze kujulikana. Matendo kama haya sio tu yanamtangaza Bwana, lakini yanamshuhudia na kumtukuza Baba yako aliye mbinguni. Basi kwa somo zima la utu wema, usiache kutembelea YouTube channel ya Binti Sayuni 50, na ukiweza subscribe, share, like and comment. Mungu wa mbinguni akubariki sana.